Umefura, umevaa boli nini?
Acha dharau wewe.
Ah, kijana, leo ndo umeamini. Mbona mzigo hivi?
Sijui nifanyeje mazee. Nisaidie basi unipeleke kwa mganga.
Kwani nani kakufanya hivyo?
Ni nani kama si Nilan?
Hajakosea, maana pia wewe ulikuwa unataka kumuua.
Hata afadhali angeniua kuliko kunipa mateso.
Kwa hiyo sasa enda kwa mganga.
Sasa hii naenda kwa mganga ili akaweze kunisaidia.
Pole sana, huo ni msiba wa kujitakia.
Lakini tit for tat is a fair game.
Unataka kusema pia wewe utamlipizia?
Ndio, acha niende zangu sasa.
Mpenzi, hili ndilo shamba la Nilan ambaye ni mimi niliachiwa na babangu Mzee Raji.
Nafurahi kuliona na ni kubwa sana. Kweli mliachiwa urithi wa maana.
Ni langu na wala sina biksha na mtu yeyote yule.
Kwa hiyo mdogo wako pia ana shamba lake pia?
Ndiyo, lakini lake ni dogo sana, sio kama la mkongwe Nilan.
Sawa, kwa hiyo hili ndilo utakalonipa mimi?
Ndiyo, nimpe nani kama sio nuru ya moyo wangu?
Sawa, kweli wewe ndo mwanaume, wanaume wengine wanaiga.
Najua huwezi shindwa na hili, hivyo basi nahitaji msaada wako.
Kijana, naona wateseka sana, lakini hayo yote yameletwa kwa sababu ya tamaa ya wasichana.
Ndiyo, mimi na kakangu tunamtaka msichana mmoja.
Wewe ndo uridhiki, kila msichana unamtaka, lakini usijali, nitakusaidia.
Nitashukuru sana, maana nimeona haina haja ya kwenda kwa mganga na wewe huko.
Modi, kakako amekupa pombe, lakini hii pombe imeleta madhara fulani.
Acha kunitia wasiwasi. Madhara gani hayo mtibabu? Niambie basi.
Tulia mwanzo nikague, sawa?
Hey, wapi pumbu?
Tulia kijana, kuna jambo nataka nikueleze. Je, utaweza kulihimili?
Niambie ili hofu nitoke, maana huko nakoelekea naona nikifa.
Ila alienda kwa mganga ili akupe pumbu, lakini alivunja mayai yako.
Mayai na nini tena?
Namaanisha una kizazi tena, umeharibikiwa, huwezi kuzalisha msichana yote.
Inawezekanaje hiyo Branka?
Waweza enda sasa.
Roni mamaji kumfanyia Branka.
Mbona mwakereka na hajampa dada yenu ujauzito?
Haiwezekani bro, hajamoa afu ampate ujauzito.
Naona unapapara sana, nimekupa ruksa, nenda ukamtembezee.
Kwa hiyo kamshtue Nilan, sio?
Sawa, kazi kwenu jamaa.
Kwa hiyo utaenda watu wacha sisi sio kazi.
Simwejifanya vishipa, msije mtu akajanililia hapa.
Kwani Branka na nini ndio kutisha au ni kama sisi?
Nenda akakupe mimba miezi 9 ndio ujue si mtu hivi hivi.
Acha nikamtafute, tutaonana baadaye.
Onekani Modi, kwani uko za wapi?
Ziara za hapa na pale siwajua tena.
Ni sawa, lakini kuna jambo nataka nikwambie kama utojali.
Ongea Elba, najua Taro atakuomba msaada sio?
Ni kuhusu kakako Nilan.
Ana nini tena? Maana aishi vituko Nilan.
Kaka yako alihusika na kifo cha Nifa. Ndio hivyo, tayarisheni mazishi na mapema, maana kaka yako sitomwacha uhai.
Congratulations, nilikuwa natafuta sababu kufanya Nilan na
Ni yako, mimi nataka kulipiza kisasi tu.
Nimependa hiyo.
Oroni, semaje dadako akijifungua tulete chumchum wasiwajua tena.
Ushachelewa, dadangu hayuko tena nyumbani.
Maanisha nini ukisema hayuko tena?
Ameenda Bagamoyo kuzalia huko, sijui kama atarudi lini tena.
Maana Braka ameshindwa kumhudumia mpenzi wake.
Nimepata habari alikosana na mchumba wake.
Da. Kwa hiyo wasema jumbo macho wewe Sela.
Ndio, hata umenikumbusha, acha nikaseti mazagazaga.
Wasemaje nije tuseti sote basi.
Wapi? Tuseti kwenu.
Dada, ulishindwa kunipatanisha na Subira. Lakini haidhuru, sasa niko poa.
Mbona sikuelewi uko poa kivipi?
Niko na maneno ya mnato, hivyo basi sihitaji mtu kunisaidie.
Acha kujishaua wewe Modi, huwezi tongoza msichana. Maana wewe huna nyota ya mapenzi.
Sijaipenda hiyo. Anyway, sasa kama zamani. Nimetulia, nafanya kwa download tu.
Hongera na wewe wifi atakuja lini?
Sio, nataka iwe surprise, sawa?
Dhamira zangu zinanionyesha wewe unajuana na Nila.
Ndiyo, kwani kuna ubaya bro?
Kwa hamu na gamu. Je, yupatikana wapi?
Kila mahali yuko, atulie, sidhani kama utampata kwa urahisi.
Fikishie ujumbe, umwambie chaka la simba lilale nguruwe.
Mbona unataka kunitishia bro?
Fikisha ujumbe kijana, alicheza na watu wa kabila mbaya.
Sawa, lakini inaonekana uko na hasira.
Nasikia ni mtafuni nikimpata. Sawa.
Tusameane, tuishi kwa upendo tu.
Kumbuka umenikosea Rona.
Huwa naona nikikuongelesha sioni kama una raha kabisa.
Huwa niko hivyo wakati wowote na nilishakusamehe kitambo. Karibu nyumbani wakati wowote.
Asante. Na dadangu yuko huku kwako sio?
Jui, maana nilikuwa nimeondoka huku siku kadhaa, ndio maana hatujaonana naye.
Yuko kwa sana na surprise yako yataka akupe. Nadhani utafurahia sana.
Nguli zangu zinanionyesha dadako ana ujauzito wangu, hivyo basi najivunia hivi karibuni nitaitwa baba.
Hazijakosea. Na vipi kuhusu kuniokoa mimi Shemu?
Najua siku moja wataka uje umuone mdogo wako atakapozaliwa.
Lakini nikikumbuka nitaulio, sina raha kabisa.
Nasikitika sana kuhusu jambo lako.
Wewe usinisaidie, nihurumie. Najua nilikosea sana.
Nimekuelewa. Tuondoke sasa.
Samahani kijana, naitwa Jay.
Wala sijakuuliza jina lako.
Mbona dharau dogo?
Ndio na dharau, lakini nieleze ambacho kimekufanya unisimamishe.
Nilikuwa namuulizia msichana mmoja anaitwa Subira. Je, unamjua?
Huyo unayemuulizia tangu aondoke ana mwezi sasa.
Mwenyewe kama ninamuulizia ni huyo.
Msichana mmoja mpole mwenye rangi ya kahawia.
Ndio, basi kama niliondoka acha niende zangu.
Na shida huko ambako waenda waweza mpata. Aende huko yamuulizia Subira ndo amfanyeje, mpuzi sana huyo. Mimi sitaki kompeni na mtu.
Nilikuwa nina hamu sana dada Karona azalie huku tucheze mziki mwanangu.
Kuna maanisha atazalia huku?
Jamaa, kwani hamna stori zingine? Kwani kila siku mmemzungumzia dadangu?
Ah, wewe ulikuwa unajua tutapiga sherehe ndio maana ukamtorosha dadako wewe.
Ila una dada, tafuta jamaa yuko ujauzito mpaka sisi tuje icheze mziki. Waonaje hapo?
Si jamani wewe tayari.
Kwa hiyo yamaanisha dogo tembea na dadangu na bado hajatimiza ile sharti.
Alinitaka mwenyewe, mimi ningefanyaje?
Ile wako mpe ujauzito, naenda kwa mganga uibebe wewe.
Siku hizi naona kwa mshirikina.
Mbona wewe dogo uko na mademu wenzako sisi hatuongei kitu wewe?
Kwa sababu demu wangu mwampa sifa mbaya jamaa.
Mbona nani sana na kuweka.
Cha kushangaza bro, kwani wewe ni muhuni na tawa na mademu wewe?
Mwache aibiwe mpaka yeye naona siku yako yaja.
Acha nini na yule demu, ile si ligi yenu ndio maana yaroweka nyinyi.
Hata mimi naona hivi.
Kama vipi jamaa? Mimi naona huu nikiuacha jamaa.
Wewe pia utakuwa ni maiti yetu wewe.
Mitanga zetu lazima tukuroeke.
Kama ndio mache wewe noma, tumezoea noma.
Naona umeanza kufuraha kichwa.
Mwambie kaka wajisahau mdogo.
Sijui nafanya nini na nyinyi, acha jikate.
Oh, Roni, Roni, wajisahau boy wewe.
Mitanga zetu.
Ole wako.
Je, huko ulikotoka ni wazima?
Hawana neno bro, sije nyinyi huko.
Popoa huku na ulisema hutarudi tena maana Subira alikudhalilisha.
Ndiyo, lakini kule nilikotoka kuna ukame sana na pia sijakuzoea.
Uongo, najua umekuja onge na Subira ili uone kama atakukubali.
Ukweli na umejuaje kuhusu hilo?
Usijali, karibu kwetu na pia huu mtaa wetu umebadilika, sio kama kitambo.
Ina maana kina nini wameacha huni, basi mtaa umebadilika sana.
Ndiyo, wewe tembea ukajionee mwenyewe.
Mbona nashangaa kuniona, kulikoni?
Kako alisema umeenda Bagamoyo, kulikoni? Kwani umerudi?
Alikudanganya, mbona mimi nipo?
Alisema ulienda zalia huko kwa maana ulikosana na Branka.
Roni ni mbea sana. Hata mwenye ujauzito hajaambiwa ashaanza kutangaza.
Mbea sisi madogo zake ndo tujipange kuleta zawadi siku utakayozaa.
Nafurahi kusikia hivyo licha ya uhuni wenu, lakini mwanijali.
Siofu, na utakapozaa mtoto ataitwa Roni, sio?
La hasha, ataitwa Zahari, jina la babake Branka.
Sawa basi, wasalimie huko uendako, acha mimi niende zangu.
Juzi nilikuwa na mapumbu siku wapi?
Mganga Nilan bado hajafikia uwezo na mimi nijutie.
Wewe na kakako Nilan hampendani, kwani mlilaaniwa?
Zi, Nilan anapagawa na mimi lakini raundi hii atauramba.
Penda sana kujinadi. Huwezi bishana na mtu mwenye aliona jua mbele yako.
Sudi, sitakata tamaa mpaka nione Nilan akifariki.
Mimi siko hivyo, ni vita vya ndugu tu.
Naona umepata mganga mzuri akakuagua, sio?
Hapa kwangu mgonjwa huwa ukai sana.
Umepata funzo, sio?
Wapi? Ndo kwanza umetia makali ukatili wangu. Mwanzo ulinikosea sana.
Ili wewe ni kishipa, yaani nilikupa pumbu na bado jeuri unayo.
Kwanza umezidi, sawa?
Naona nataka nikuongezee makubwa, sio?
Ujue umeniumiza kiungo changu muhimu sana, kwa hiyo utalipia.
Shtue, mimi niko tayari kwa lolote, kwa hiyo anzisha pambano.
Una usujaa sana wewe, lakini maisha yako yote utakuwa kilema.
Ni sawa, tuona mimi na wewe nani kwa unajua wa kwanza.
Nenda, si mtoto wewe.
Amini unampenda na wake anampenda pia, na siku zinakwenda aya, aya, aya. Na yule unampenda na wake anamwita dia. Aya mapenzi mwana kwenda aya, aya, aya. Oh, no, no, no. Ni yale yale mapenzi yalotesa mabibi na mababu hadi leo. Mie mwenzenu siawezi, ni bora shuhudie kwa mwenzio ama kwa video. Usione mtu analiaga kazani ni utoto.
Mapenzi na vingi vituko, nyingi changamoto. Ona ukimpata naye kusamini na tuliano tunze ya keshima.